Mvua, mafuriko na barabara zilizozibwa au daraja kuporomoka na kusombwa ndio hali ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo tofauti nchini kufuatia mvua nyingi zinazoendelea kunya. Na huku mtihani wa KCPE ukitarajiwa kuanza Jumanne, baadhi ya wanafunzi huenda wakaathirika na hali ya anga kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu tofauti nchini.
The Council anticipates challenges related to insecurity in some areas, which might lead to displacement of candidates, closure of the examination centers with substandards or insecure physical facilities, and the adverse effects of weather.
And I can tell you with authority, we are fine. The security of the country is safe and we are okay. If there are areas in the country where we suspect we'll have challenges, whether it is because of the weather or whatever the case may be, we are ready, prepared, and totally aligned to sort it out.
Kwenye kikao maalum kilichowashirikisha mawaziri wa elimu, usalama wa taifa na habari na teknolojia ya mawasiliano, maazimio muhimu yaliafikiwa.
Thank you very much.
Ila wapo wanaohisi kwamba huenda juhudi zaidi zikahitajika kutoka kwa serikali, huku serikali ikisema kwamba ipo mipango thabiti ya kukabiliana na kudhibiti udanganyifu na wizi wa mitihani.
And we want to use technology to ensure that we get efficiency, to ensure accuracy, and also to ensure speed.
Kwa mujibu wa Baraza la Mitihani nchini KNEC, karatasi za mitihani zitasafirishwa kupitia vituo vinne muhimu. Kituo cha kwanza itakuwa mabohari yaliyopo kwenye uwanja wa ndege yanayohifadhi karatasi za mitihani pindi zitakapotua nchini. Kisha zitasafirishwa hadi kwenye mabohari ya Baraza la Mitihani nchini KNEC katika kaunti zote. Na baada ya hapo karatasi zote za mitihani zitakabidhiwa wakurugenzi wa elimu na manaibu wa makamishna wa kaunti katika kaunti zote ndogo.
We will be together, the counties, we will be together, the sub-counties, we will be rained on together, and we will open the containers together and go to the schools together and serve our children, because that is what we are required to do.
Jumla ya kontena 479 zitahifadhi karatasi za mitihani katika kaunti ndogo 338 kote nchini. Zaidi ya watahiniwa milioni 1 watafanya mtihani wa KCPE na wenzao 600,000 watakuwa wakipambana na KCSE. Shadrack Miti, KTN News.